Bwana, taarifa ambayo tumepokea hapa HTM TV kutokea pale bunge ni Dodoma. Sasa bwana, pale Dodoma, makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makao makuu ya nchi yetu. Mambo mengi yameelezwa sana, lakini hii ni moja kati ya barua ambayo imetolewa na bunge kwa vyombo vya habari kuhusiana na kujiuzulu kwa spika wa bunge Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai. Huyu ni mbunge wa kule Kongwa pale Dodoma pia. Sawa, hii ni taarifa tu ama barua ambayo naisoma hapa sasa hivi, imeandikwa kwa kutoka bungeni kama ambavyo nimekuambia. Naomba kutoa taarifa kwa umma wa Tanzania kuwa leo tarehe 6 Januari mwaka 2022 nimeandika barua kwenda kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kujiuzulu nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uamuzi huu ni binafsi na hiari na nimeufanya kwa kuzingatia na kujali maslahi mapana zaidi ya taifa langu, serikali na chama changu cha CCM. Pia nakala ya barua yangu hiyo ya kujiuzulu nimewasilisha kwa Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya hatua stahili kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria nyingine husika ili kuwezesha mchakato wa kumpata spika mwingine uweze kuanza. Nachukua nafasi hii pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa wabunge wenzangu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali kwa ujumla, wananchi wa jimbo langu la Kongwa na Watanzania wote kwa ushirikiano mkubwa mlionipa katika kipindi chote nilipokuwa spika wa bunge letu tukufu. Mungu ibariki Tanzania. Job Yustino Ndugai ametoa pia Januari 6 na saini yake ameiweka hapo, bwana mbunge wa Kongwa. Hiyo taarifa ambayo imetufikia na inaendelea sasa hivi. Ndugai amefanya uamuzi huo mara baada ya mambo ya hivi karibuni, lakini kwa mujibu wake anasema kwamba amefanya hivyo kwa ajili ya kuona watu wengi mbalimbali pia wakimtuhumu, wakimshambulia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wengine pia hasa ni viongozi. Asante sana.